Hey, what's up out there? Hope you guys are good. Hapa ni T News, sehemu pekee ya kupata stories zote kuhusiana na entertainment, sports, exclusive interviews na stories za mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini don't forget to subscribe kwenye alama ya kengele ili wa kwanza kupata notifications.
Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wakisaidiana na wapiganaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakiweka vile vifuniko vya nyumba ya milele ya hayati Benjamin William Mkapa katika sehemu hiyo. Na kuna itifaki zaidi ya kijeshi ambayo pengine inatarajiwa, na hii si nyingine ni ile ya kupiga mizinga 21 kwa ajili ya heshima ya mwisho kabisa ya kiongozi huyu aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2005.
Taratibu za mwisho za kufunika kaburi zikiwa zinaendelea hapa, tulikuwa tukikufahamisha pia yale ambayo yamezungumzwa na viongozi mbalimbali waliopata nafasi ya kuzungumza hapa wakati wa safari hii ya mwisho ya Benjamin William Mkapa. Wapo viongozi mbalimbali ambao pia wamezungumza kutoka ndani na nje ya Tanzania tangu msiba wa mzee Benjamin William Mkapa ulipotokea kule jijini Dar es Salaam. Na hapa Tanzania mengi yamezungumzwa na watu wa kada mbalimbali wakiwemo viongozi. Dr. Hussein Mwinyi ambaye yeye ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwa upande wake alisema atamkumbuka Mkapa kwa hatua kubwa ya mchango wake katika kupigania maslahi ya nchi. Alisema kwake binafsi Mkapa ndiye aliyemuibua na amemfanya atambulike katika utendaji ndani ya serikali na kwamba amefanya naye kazi kwa karibu, hivyo atahakikisha mengi aliyomfundisha anayaenzi na kuyafanyia kazi.